Bwana asifiwe wapendwa, katika jina la Yesu Kristo. Ninawasalimu nyote na ninawakaribisha wote katika platform hii ya neno la Mungu. Na leo tutakuwa na somo zuri sana. Nipende nikukaribishe mtumishi wa Mungu, na unapotazama na unapoangalia unaweza ukamwalika mwenzako ambaye na yeye anaweza akajumuika pamoja na sisi tunapokwenda kujifunza neno hili la uzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo tutakuwa na somo ambalo kidogo tutakwenda nalo kwa muda mrefu kidogo. Tutakuwa tunajifunza habari ya kufunguliwa, kufunguliwa vifungo vya nafsi, kufunguliwa vifungo vya nafsi. Bwana Yesu asifiwe. Na kitabu tutakachosimama nacho ni kitabu kile cha Isaya sura ya 42, Isaya sura ile ya 42 na mstari ule wa 22. Isaya 42:22, neno la Mungu linasema, lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo wala hapana aokoaye, wamekuwa mateka wala hapana asemaye rudisha. Neno la Mungu linasema lakini watu hawa ni watu walioibiwa. Kwa hiyo jambo la kujiuliza hapa, mtu anawezaje kuibiwa? Kwa sababu Biblia isingesema habari ya kuibiwa kama hakuna uwezekano ambao mtu anaweza akaibiwa. Bwana Yesu asifiwe. Na nitazungumza ili uweze kujua nini maana ya mtu na jinsi ambavyo mtu anaweza akaibiwa, namna mtu anavyoweza kuibiwa, mtu anaweza akaibiwa kwa namna gani. Na ili uweze kujua na kufahamu zaidi juu ya hiki ninachokizungumza leo, lazima ujue nini maana ya nafsi, ujue nini maana ya nafsi, na ujue nini maana ya utu wa ndani na utu wa nje. Ukijua utu wa ndani na utu wa nje, itakusaidia sana kujua namna adui anavyoweza kuiba mtu, namna adui anavyoweza kumchukua mtu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Je, nafsi ni nini? Ukitaka kujua nafsi ni nini, soma nami kitabu kile cha Mwanzo 1 na mstari ule wa 26. Mwanzo 1 mstari wa 26, neno la Mungu linasema, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Neno nasema, Mungu anasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Okay, shift, nenda mpaka mstari ile sura ya pili, Mwanzo sura ya pili mstari wa 7. Mwanzo sura ya pili na mstari wa 7. Neno linasemaje? Anasema Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akapulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Haleluya. Kwenye Mwanzo tunamuona Mungu anamuumba mtu kwa mfano wake. Kwenye Mwanzo 2:7 anamuumba mtu kwa mavumbi. Nini sasa hiki tunachokiona ni kitu gani? Halafu anasema akapulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Bwana Yesu asifiwe. Kwa namna hiyo utajua kwamba kwenye Mwanzo 1:26 Mungu aliumba roho, na kwenye Mwanzo 2:7 Mungu akaumba mwili. Halafu angalia alichokifanya, akachukua roho iliyoumbwa kwenye Mwanzo 1:26 akaleta ndani ya mwili wa mwanadamu, na Biblia inasema akapulizia pumzi ya uhai ndani ya ule mwili ulioumbwa, ule mwili uliotengenezwa kwa mavumbi, halafu mtu akawa nafsi hai. Kwa hiyo tunaposema mtu, mtu ana sehemu kuu tatu: ana mwili, ana roho, ana pumzi ambayo ndio nafsi iliyopuliziwa ndani ya ule mwili, halafu mtu akawa nafsi hai.
Mtu hawezi kukamilika na kuwa mtu kama ana mwili na roho akakosa nafsi. Mtu hawezi kukamilika kama ana roho na nafsi akakosa mwili. Ili mtu akamilike, lazima awe na sehemu kuu tatu. Sehemu ya nje ndio tunayosema ni mwili. Sehemu ya ndani tusiyoiona kwa kawaida ndio tunayosema ni utu wa ndani. Bwana Yesu asifiwe. Na utu wa ndani umeumbwa kwa vitu viwili, roho na nafsi. Utu wa ndani umeumbwa kwa vitu viwili ambavyo ni roho na nafsi. Kwa hiyo tunaposema mtu, mtu ni roho yenye nafsi inayoishi ndani ya mwili. Kwa hiyo mwili ni kama jengo, mwili ni kama jengo, kama kanisa au kama nyumba unayokaa, ambayo kwenye hiyo nyumba unaweza ukatoka mwingine akaingia. Kwa hiyo shetani anachokifanya akitaka kumchukua mtu, hachukui mwili, anachukua nafsi, au anachukua nafsi ile ama utu wa ndani, kwa sababu ule utu wa ndani unaweza kufungwa, utu wa ndani unaweza kutekwa, utu wa ndani unaweza kuwekwa mahali popote pale, adui anaweza akauchukua. Kwa Biblia inaposema lakini watu hawa ni watu walioibiwa, haimaanishi kwamba huyo mtu aliibiwa mwili. Kilichoibiwa ni nafsi yake ama utu wa ndani. Na ulipoibiwa huo utu wa ndani, Biblia imezungumza na imeweka wazi huo utu wa ndani ulipelekwa wapi. Amesema huo utu wa ndani ulipelekwa kwenye mashimo, ulipelekwa kwenye magereza, na wengine bado wamefanywa kuwa mawindo, wanatafutwa. Kinachotafutwa ni ule utu wa ndani. Nina shuhuda nyingi sana zinazoweza kukupa hiki ninachokwambia au kukufafanulia zaidi hiki ninachokwambia. Mungu amenipa neema ya kuomba na watu tofauti tofauti na kufanya maombi ya deliverance. Kwa najua hiki ninachokizungumza, ninaelewa hiki ninachokisema. Niliwahi kuomba na dada mmoja ambaye kwao ni Morogoro, na wakati huo alikuja huku kanisani akitokea Morogoro, na alipokuja huku Dar es Salaam alifikia kwa shangazi yake. Baada ya wiki moja wakamleta kanisani, na nikapata neema ya kuomba naye yule dada. Na wakati huo ni siku ambayo nimeomba naye, nilikuja nikamkuta yuko kanisani, amekaa kanisani yeye na shangazi yake. Kwa hiyo tukatoka hapo tukaingia kwenye chumba cha maombi ili tuweze kufanya maombi. Na wakati tunaingia kwenye maombi ndipo niliposhangaa. Nimemaliza kuomba naye, baadaye ananiuliza hapa niko wapi? Nikamwambia mbona nimekukuta kanisani? Akasema hapana, mimi sikuwepo kanisani, mbona mimi nilikuwa Morogoro. Sasa hicho kikanishangaza, ulikuwa Morogoro lini? Leo.